Iwe ni wapi, iwe ni saa ngapi. Mtazamaji wangu, popote pale ulipo, ningelitaka ujue ya kwamba kila mmoja aliyekuwa amesucceed katika maisha ni lazima alikuwa na madhabahu. Na kwa hivyo ningetaka nikupeleke kwa njia hatua baada ya nyingine, ili ukaelewe ya kwamba hakuna mwenye tunatamani kufananishwa na yeye katika maisha ambaye aliishi maisha bila madhabahu. Katika jina la Yesu Kristo. Ninataka tuende katika kitabu cha Mwanzo 8 na mstari wake wa 20. Biblia inasema ya kwamba in the book of Genesis 8 and verse 20, Biblia inasema ya kwamba Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Kuna kitu kimoja ningelitaka ujue ya kwamba tunaongea tukisema ya kwamba Mungu aliyeokoa Nuhu, na hata wakati huu tuko katika wakati wa corona, tunamwambia Mungu tukumbuke. Ni kweli wakati wa Nuhu kulikuwa na mafuriko na watu wengi sana walikufa, lakini kuna wakati ambapo Mungu alimkumbuka mja wake akamwambia, na mimi nitakukumbuka na nitakuweka wakfu, nitakuhifadhi. Biblia inasema ya kwamba na Mungu akaongea na Nuhu alipokuwa katika safina. Alipotoka, kitu cha kwanza alichokifanya ni madhabahu aliyajenga. Biblia inasema ya kwamba akatoa kila mnyama aliyekuwa safi katika kila ndege aliyekuwa safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Kwa hivyo ninaongea nikisema ya kwamba kuna nguvu fulani ambazo huwa zinatokana na madhabahu. Tunapoongea leo watu wengi hawataelewa maana ya madhabahu. Wengine wataona kana kwamba ni ukora, lakini kuna kitu ningelitaka uelewe. Mungu akaongea na Nuhu, akamwambia Nuhu, nimekuokoa na nimekutoa mbali, lakini kila ninahitaji ndio nikae karibu na wewe, ninahitaji madhabahu. Sikia vile Biblia inasema, Nuhu alipotoka alijua ya kwamba there is no other way to connect myself with the living God unless I build an altar and offer a sacrifice. Biblia inasema ya kwamba mstari wake wa 21, actually ninafurahia. Biblia inasema ya kwamba the honor of the sacrifice pleased the Lord, and he said to himself, never again will I put the earth under a curse because of what people do. I know that because of what they do, people do. From the time they were young, their thoughts are evil. Never again will I destroy all living things as I have done this time. Sikia hapa, wakati ambapo Nuhu alipotoa dhabihu juu ya madhabahu, akamjengea kwanza Mungu madhabahu. Maana huwezi toa dhabihu pasipo na kuyajenga madhabahu. Na shida yenye tuko nao ni moja, Wakristo wengi hata hawananga madhabahu. Kazi yao tu ndio wanazoa katoa dhabihu zao, lakini hawana madhabahu, specific altar. Ni lazima Mkristo akuwe na madhabahu. Nuhu hata kama alikuwa na vitu za kutoa, ilibidi kwanza ayajenge madhabahu. Na ndio ujue ya kwamba madhabahu na dhabihu kuna mahali zinaguza Mungu. Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo alitoa dhabihu zake, Mungu akaguswa na harufu ya dhabihu, na akiwa mbinguni akaapa akasema, hakuna wakati mwingine nitakapoimaliza dunia jinsi nimemaliza wakati wa Nuhu. Hata sasa hivi tusihangaike tukisema corona imekuja kumaliza, bado kuna dhabihu iliyotolewa na mtumishi wa Mungu anaitwa Nuhu, na hiyo dhabihu inakumbusha Mungu kila wakati ya kwamba hafai kuimaliza dunia, na hiyo ni neno lake na hawezi akaligeuka. Lakini utajiuliza kwa nini tunapitia haya? Ni kwa sababu Wakristo all over the world wameabandon the altars of the Lord. Kila mtu amekimbilia madhabahu yake, kila mtu amekimbilia biashara zake, kila mtu amekimbilia maisha yake. Tumesahau ya kwamba kuna Mungu mbinguni, tumesahau ya kwamba Mungu anatupenda. Ninataka mpendo, mahali popote ulipo, jiulize kama Nuhu, nina madhabahu yapi haya ambayo mimi kama Mkristo huwa ninajua ya kwamba yanaweza yakanitetea? Kutoka siku hiyo hata hatusikii Nuhu akiomba akimwambia Mungu usimalize watu, lakini dhabihu yake iliongea kwa niaba yake. Ninazungumza na mtu mahali pale, umekuwa ukiuliza ni tangu lini nitaomba. Ni kweli maombi yako yanasikika, lakini dhabihu ina sauti kuliko maombi yako, katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba na Nuhu akaangalia akaona, niliona watu wakilia wakizama katika maji, niliona watu wakiomba wakizama katika maji, niliona watu wakipanda milimani, lakini bado wanazama katika maji. Oh, mtazamaji wangu sikia, Biblia inasema ya kwamba na Nuhu akajua siri ni moja, nitamjengea Bwana madhabahu. Na kutoka wakati wa Abeli mpaka wakati wa Nuhu hakukuwa na mtu mwingine yeyote aliyejenga madhabahu katika Israeli, kwa sababu wakati Kaini alimuua ndugu yake, madhabahu ya Mungu yaliwachwa yakabomoka. Kwa hivyo Israeli ama wanadamu waliishi bila madhabahu mpaka Wakati Nuhu alipokuja na akamwinulia Mungu madhabahu, ni wakati wako ujiulize, kwa nini jamii yako inapitia yale unapitia? Ni kwa sababu tumedharau Mungu. Wengine wanasema hakuna haja ya kwenda kanisa. Nikuambie mpendwa, uamini usiamini, pasipo na kanisa hakuna Mungu. Maana Mungu mwenyewe ndiye alisema kwa kinywa cha Yesu, akamwambia Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa na hata milango ya kuzimu haitalitingiza. Kwa hivyo wewe mwenye unajidai na kujifanya ya kwamba sihitaji kuwa kanisani, ninaweza nikaabudu katika nyumba yangu. Ndio saa hii korona imekulazimisha, lakini utasikia kila mtu anasema tunahitaji makanisa ifunguliwe, kwa sababu makanisa ina maana. Maana makanisani ndio kuna madhabahu, na katika yale madhabahu ndio Mungu anaweza akayajibu maombi yako. Haleluya! Nataka nikuonyeshe umuhimu wa madhabahu. Wewe mwenye umekaa mahali pale haujawahi elewa umuhimu wa madhabahu ni nini. Haujawahi elewa ni nini umuhimu wa madhabahu. Ningelitaka ujue, na ndio maana hata wewe mwenyewe uende ujipange, uulize nitafanyaje na madhabahu, kwa sababu pasipo na madhabahu katika maisha yako unajidanganya bure, na ni lazima Mungu hushuka katika madhabahu. Sikia vile Biblia inasema katika kitabu hicho hicho cha Mwanzo 12 na mstari wa 7, Bwana akamtokea Ibrahimu akamwambia, sikia hapa, Bwana akamtokea Ibrahimu akamwambia, huyo ni mtu wa pili, na hiyo ndio madhabahu ya pili kujengwa katika maisha ya mwanadamu. Madhabahu ya pili, ya kwanza ilikuwa ya Habeli, ya pili ilikuwa ya Nuhu, ya tatu ilijengwa na Ibrahimu. Biblia inasema ya kwanza Mungu akasema hivi, Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, naye uko akamjengea Bwana madhabahu, Bwana aliyemtokea. Kile kilichofanyika, hata wakati mwingine unaweza ambiwa Mungu amesema utabarikiwa. Mungu mwenyewe ndiye aliongea na Ibrahimu kwa kinywa chake, akamwambia Ibrahimu, nitakubariki na nitakubariki na watoto wengi, na watoto hao nitawapa nchi hii. Ibrahimu hakurukaruka akipiga makofi na kuzunguka akisema nimesikia sauti na unabii umetoka. Hakukaa akikumbusha Mungu, alisimamisha madhabahu na akaitoa dhabihu. Biblia inasema ya kwamba na hiyo ikawa ni covenant katikati ya Ibrahimu na Mungu, na ndio maana unasikia hata katika maisha ya Yakobo, Mungu anamwambia Yakobo, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwa nini Mungu atafanyika Mungu wako wakati ambapo umemjengea madhabahu? Ninataka nizungumze na mtu mahali fulani, umeishi kutabiriwa na kupewa unabii, unaambiwa nimeona Mungu akikuinua, nimeona Mungu akikubariki. Hiyo si uongo, ni ukweli. Shida yako ni kwamba hauna madhabahu na Mungu hushuka katika madhabahu. Biblia inasema wakati Ibrahimu alisikia sauti ya Mwenyezi Mungu, hakuzunguka na kurudi kwa ndugu zake kuwaambia mlikuwa mnanicheka kwa sababu sina mtoto, sasa Mungu ameongea. Yeye hakufanya vitu kama zile. Wengine wetu tukipokea unabii tunaendanga tukiambia majirani, wacha vile mnatucheka, tuliambiwa magari tutanunua. Hiyo sio njia. Njia ni kuinulia Mungu madhabahu na kuzitoa dhabihu katika hayo madhabahu. Sikia hapa, Biblia inasema ya kwamba na wakati Mungu alimuona Ibrahimu na akampenda, alimwambia toka kwa watu wenu nikakubariki. Ninajua umetoka kwa watu wako, ninajua umeiwacha dhambi ile ulikuwa unafanya, ninajua umewachana kikosi cha dhambi kile kilikuwa unatembea nacho, lakini bado hauna madhabahu. Hata ufanywe namna gani, lazima madhabahu ikakutetee katika jina la Yesu Kristo. Lazima uwe na madhabahu. Jiambie lazima niwe na madhabahu. Sikia vile neno la Mungu linasema. Biblia inasema hivi, mstari wake wa 8, Mwanzo 12 mstari wa 8, Biblia inasema kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akapiga hema yake huko. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Hai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliita jina la Bwana. Kwa hivyo Ibrahimu kufanikiwa kwake, hata kama tunasema Mungu wa Ibrahimu, Ibrahimu aliishi kumwinulia Mungu madhabahu. Hiyo ni madhabahu ya pili Ibrahimu anainua. Na katika maisha ya Ibrahimu yote Mungu alimuongoza akainua madhabahu 99. Na katika hii madhabahu yote hakuna ile aliacha ikabomoka. Yote alikuwa anayarevisit, anayarenew na anayatolea dhabihu. Biblia inasema hivi Katika kitabu cha Hebrews 12 verse 2 ya kwamba I beseech you my brethren by the mercies of the Lord that you should offer yourselves as a living sacrifice and dedicated to the Lord, kwa sababu hiyo ndio inayompendeza. Wengine wetu hata maisha yetu hatujampa Mungu, na ndio maana siku ingine nikauliza, wewe kazi yako ni kuingia kanisani, unakalia vitu unatoka. Kazi yako ni kuingia kanisani, unakuta limeoshwa na unaondoka. Haujawahi jiuliza ni nani huyu ambaye amejitolea kama dhabihu? Kazi yake ni kuliosha kanisa, kazi yake ni kuosha vitambaa vya kanisa, kazi yake ni kubadilisha vitambaa. Wewe kazi yako ni gani? Biblia inasema ya kwamba ndio Ibrahimu afanikiwe na ndio Mungu akubali kukaa katika na Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa mwanaume aliyemwinulia Mungu madhabahu kuliko mtu mwingine yeyote yule, katika jina la Yesu Kristo.
Faraja ya roho,
Sikia hapa, Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mwanzo 13 mstari wa 4, Biblia inasema ya kwamba
faraja iko nyumbani kwako. Yotoria makoterebe.
napo ndipo palikuwa na madhabahu aliyoifanya hapo kwanza, naye Ibrahimu akaliita jina la Bwana. Ibrahimu kuna kitu alifanya. Hakuna madhabahu aliyajenga yasipokuwa na jina. Wengine wetu hata tunafanya vitu zenye hatuelewi ni za namna gani. Mungu anakuhitaji sana. Na wacheni niwaambie wapendwa, kama tu utanisikiliza na unielewe na utoe mentality ya kwamba ni pesa zako unaitishwa, wewe wachana nazo. Na ninaongea na sitetei mchungaji yeyote. Kila ninaongea ni kuhusu Mungu. Kama Mungu kweli ni wa baraka, Mungu kweli ni wa baraka, na Mungu hutembea na watu wake. Lakini kumbuka kitu kimoja, kumbuka kitu kimoja. Mungu hakuacha, hakumwambia Ibrahimu sitaki dhabihu, hakumwambia usinijengee madhabahu. Hapana, alinyamaza. Na wakati Ibrahimu anajenga madhabahu, Mungu anajitokeza. Wewe jiulize, ndio umepitia hiyo hali, umebebwa na corona, ndio wewe umepitia hali, kazi yako imeisha. Ninakuuliza swali moja, wewe kama Mkristo mwenye unaitanishwa na jina la Mungu, kazi yako imebaki kuwa gani? Isipokuwa tu ni kulalamika. Ibrahimu hata kama mambo ni mazito, hata kama Nuhu mambo ni mazito, ilibidi asimame na dhabihu zake, ndio Mungu akamtetea. Na ndiposa mpaka leo hata mwaka wa 2020 tunahubiri kuhusu Nuhu na tunahubiri kuhusu Ibrahimu. Wewe utasaulika tu, siku utaondoka, miaka 5 baadaye utaisha, lakini yeyote aliye na madhabahu huyo hatasaulika milele. Wewe ninakusihi mpendwa, mahali popote pale ulipo, uwe uko Kenya, uwe nchi ya Kenya, nje ya nchi ya Kenya, ninataka uangalie na ujiulize ya kwamba ni nini unaifanya ili njia zako zikaendeshane na njia za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Tembea ukijiuliza ya kwamba mimi na madhabahu ya Mungu tumeshikana kiwango gani, na ile madhabahu ninajivunia ilijengwa na nani? Wewe mpendwa, kajenge madhabahu yako katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Yupo Mungu. Kuna kifungo ulikuwa nacho kimekufunga, unashindwa kutoka.